Bwana yangu.
Ati umeniita aje?
Ai, si bwana yangu. Ama katiba imebadilika?
Oh, haijabadilika, ni vile sijazoea. Nazoeanga ukiniita hivyo kuna kitu unataka.
Hapana, usinibebe ndoigo ndoigo hivyo.
Niambie.
Sasa
Ah.
mtoito anafunga shule kesho. Kwa hivyo usimamishe shughuli zako zote. Kesho tuendee mtoito huko shule.
You mean wanafunga kesho?
Wanafunga kesho, imagine. Kwani umestuka?
Hapana. Ni vile nilikuwa nimesikia ni kama serikali wameongezea miezi ingine 2.
Sio kuongezea miezi 2, wanafunga shule miezi 2.
Hai. Wanakaa nyumbani miezi 2 you mean? Oh, ai. Lakini si wanaweza funga shule kesho, alafu tumteremshe ushago mara moja.
Hai, wewe unanishangaiza kunishangaiza. Yaani haujamiss mtoito?
Ah, nimemiss sana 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 sana.
Na ni kwa nini hautaki akuje huku?
He, sijakataa. Ilikuwa maoni tu though.
Oya.
Na wewe mbona hautaki aende ushago direct?
Si ndio akuje? Akange kange huku. Tunacheza na yeye, hata wewe unacheza na yeye. Saa zingine unaenda na yeye kazi, unaenda na yeye shopping. Oh. Unampeleka out, unamnunulia ile kitu anataka, like father, like daughter. Inaonekana ni kama unastuka kidogo. Lakini iko tu hivyo.
Ai. Huyo mtoto akikuja huku ashikane na mama yake, mimi nimeisha watu wangu.